Pamoja na Maki, hongereni kwanza kwa ushindi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana kwa sababu Mungu ndiye huwa anapanga kila kitu. Tumeyapokea matokeo haya kwa moyo mpana sana, kwa furaha pana sana, kwa imani pana sana, kwa raha pana sana, kila kitu pana sana. Kwa kweli tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jamani, naombeni kidogo msini gasi, sawa?
Maana tangu majuzi tulivyokuja hapa Mbeya, tumekuja sisi tumefika salama. Uzuri kama hivi mnavyoona, unaona hii yote hii ni love ya watu jinsi wanavyotukubali. Kwa hiyo tulivyofika kweli ndivyo mahaba unayoyaona hapa ndio tulio yakuta juzi ile, tukapokelewa salama safi kabisa. Baada ya hapo basi tukaja kwenye game kama hivi leo unavyoona.
Mimi nataka nione kwa mmepata ushindi wa magoli mawili dhidi ya wenyeji wenu Mbeya Kwanza. Mmeangalia mchezo kuanzia mwanzo na nyinyi ni watu ambao mnazunguka na Yanga inapokwenda. Nataka uniambie udhaifu gani mmeuona leo kwa wapinzani wenu?
Mimi niseme kwamba unajua wachezaji wa Mbeya Kwanza na Yanga Africans huwezi ukawa compare na wachezaji wa Yanga, kwa sababu wachezaji wa Yanga ni michezaji, alafu wale wenzetu ni afadhali fulani, wanatafutana afadhali fulani, afadhali fulani, lakini sisi anayeanza mtu, anayeingia sabu pia ni mtu. Kwa hiyo tulichowazidia wao ni ubora wa wachezaji. Ukianza kulinganisha ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hata wewe goalkeeper Diallo ulilinganisha na kile kikipa chao.
Sawa, Maki, umeona nini?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, mwenye amani. Mimi naitwa Mjelajela original.
Mjelajela original.
Mjelajela, jela silikuwa.
Hii imekuwaje?
Si nimekamata jana kwa jela.
Ulifanya nini kwani?
Na nimefanya nini? Unajua kilichofanyika hapa?
Mimi sijui.
Nataka niingie uwanjani, watu wananizuia. Nikapelekwa, nikamwambia nipelekeni. Mjelajela original, nikatoka saa 4, ndugu yangu kanifuata kigegele Yanga, nikatoka. Ila mimi niongee jamani.
Kushukuru tu uongozi.
Kwanza niwashukuru viongozi. Vile vile niwashukuru viongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Kiongozi wa wapi sasa?
Yaani sura kiona tayari ni kiongozi yupi? Msiniulize ya nani.
Ah, umesema kiongozi, inawezekana kama kiongozi hata nyumbani.
Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kiongoza na mwenyekiti Mshindo Msola na Mwakalebela mwenyekiti msaidizi. Vile vile na yani mtafutie wachezaji mvunja mkataba Engineer Hersi Said.
Wacha we.
Kwa kuniwezesha kutoka hivi mpaka kuonana na wadau wangu wote.
Wacha.
Kiukweli kuna jambo moja mimi nizungumze. Kiukweli mimi nimeumia sana. Unajua nimeumia wapi?
Umeumizwa na nini?
Jamani. Hivi kweli wewe, hivi dada nikuulize swali. Hivi kweli kwa nini Mwamnyeto asingecheza goalkeeper afu Diarra akacheza center namba?
Kwa nini unatamani Mwamnyeto abadilishane nafasi na Diarra?
Hii wabadilishane. Diarra akae center namba 5, Mwamnyeto akae goalkeeper. Kwa sababu hivi wewe katika akili yako kweli Yanga unaweza ukaifunga kweli? Kweli.
Mambo mazito.
Hii salamu kwa AKA Makolokolo.
Mambo ni makolo. Makolokolo bata.
Makolokolo goli na numa bwana naye bwana.
Basi
Bwana nyie subiri kwanza, mna nyimbo yenu. Lakini leo sijaisikia ile nyimbo yenu.
pila nalo kubwa.
Pigwa Yanga babo kubwa. Pia nalo pigwa Yanga babo kubwa. Pia nalo pigwa Yanga babo kubwa. Kampa kampa tena Yanga babo kubwa.
Kampa tena Yanga babu
Pia nalo pigwa Yanga babo kubwa.
kubwa.
Pia nalo pigwa Yanga babo kubwa. Pia nalo pigwa Yanga babo kubwa.
Yanga babu.
Tukishinda makolo anaona gere na mijicho ya watoka, yani kama mingedere. Tukishinda makolo anaona gere na mijicho na watoka, yani kama mingedere.
Sawa, hapo inatosha.
Anunile, anunile, anunile,
Anuna. Anunile anuna.
anunile, anuna.
Anuna.
Salamu, anunile, anuna.
Salamu kwa nani hizo?
Kwa Makolokolo FC.
Kolokolo K Mabata FC AKA ni
Eba kuna
Wakati wao wenyewe wanasema walipiga pira wao juzi hapo kombe la shirikisho, wenyewe mnasema kwamba
kidogo. Bwana samahani, achana mwandishi. Kuna neno kanikumbusha.
neno gani?
Hivi mimi nikuuliza, hivi unaweza ukanya kweli Yanga? Nikifunga Yanga, akinifunga mimi nakunya kwanza akae mpaka wapi?
nakuja hapa
Ndio maana tukaita mabata.
Hasa
Mabata madogo yanaogelea, yanaogelea
katika bwawa chafu la Msimbazi.
Sasa hapa kwenye kuogelea hapo mmenikumbusha kitu.
Ndio.
Juzi wanasema wameogelea lakini wamelipiga pira jingi sana.
Tatizo ungesikia
Na nikapiga pira.
BM.
Yupi?
Morrison juzi kombe la shirikisho.
Mtu.
Umjui?
Nani?
Ameogelea, si ndio mnasema?
Hata yule.
Sio ameogelea.
Kuna Morrison sio mchezaji.
Tatu. Umepiga tatu.
Morrison Morrison akalime matikiti maji.
Wewe kalipiga juu. Mpira upiga.
Kalime matikiti maji.
Nafasi. Nafasi, nafasi. Twende Mayele. Rudi
nyuma Mayele. Mayele.
Rudi nyuma. Twende twende twende. Twende twende twende. Piga twende twende. Piga kichwa. Mayele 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 Mayele. Samahani.
Kiti anataka nini wewe? Unamshika sikio eh?
Ngoja ngoja ngoja.
Anahitaji nini kiti?
Tulia kwanza. Tulia. Alo, samahani. Jamani, wakulu. Taratibu. Jamani, niko mimi hapa rafiki yake mwenzake mimi ni kigelegele. Jamani, wiki watu mtolee bega apate hewa.
Kiti anataka hela.
Anataka hewa.
Anataka hela.
Haya, nipo hapa jamani, mimi rafiki yake kabisa. Kigelegele hapa. Karibuni jamani. Taratibu mtamuumiza kiti.
Wauliza wanataka nini?
Mnataka
soda.
Tuambieni mnasemaje?
Chips kuku.
Fiston Mayele.
Fiston Mayele kafanya nini Fiston Mayele? Samahani wakubwa, lakini kama nimewauzi. Kafanya nini?
Ameuliza sasa ngapi?
Saba saa ngapi?
Kwa saa ngapi? Mwambieni jamani saa ngapi? Jamani mvuruge kiti jamani.
Sasa taratibu.
Mnamuudhi kiti nyie.
Saa 10 na dakika 47.
Ndio ile goli upate.
Wazee labda mngetusaidia nyinyi kwa sababu sisi hatuelewi. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwanza. Taratibu. Naomba mtuambie kwanza vipi kuhusu mechi ya Young Africans, mabingwa kihistoria, timu pendwa kabisa duniani, kila mtoto akizaliwa lazima aanze kuiita Yanga. Tunaomba mtuambie, tunakwenda kukutana na makorokoro tarehe 11 Disemba. Tunaomba mtusaidie, afadhali mmekuja hapa sasa hivi, naomba mtusaidie.
Na tubashirie matokeo yatakuwaje?
Matokeo yatakuwaje?
Amesema mechi ya tarehe 11 Yanga anashinda goli 5.
ndio
Musa ondoke.
Kiti tunawashukuru wazee, tunawashukuru sana kwa kututabiria Yanga itashinda goli 5. Asante sana, tunawashukuru sana. Tunaomba basi mumwachie kiti wenu akapumzike, maana alikuwa na shughuli kubwa sana anavyotikisaga kitambi. Tunaomba mtutikisie kitambi kwanza. Tikiseni kitambi muondoke.
Kiti anatikisa kitambi. Kiti anatikisa kitambi.
Tulieni basi. Vipi? Shwari.
Kwa hiyo Maki Ulihama.
mwanangu. Oh, Maki.
Kwa dunia ngapi?
Wazee walipanda.
Wewe sikilegele.
Kwani vipi bado? Usikia wazee wamekuja hapa wamepanda, wametuambiaje?
Goli 5.
Tukauliza vipi shida, wakasema Fiston Mayele. Uongo kweli?
Kweli kabisa brother.
Wakasema Fiston Mayele Nikawaambiaje?
kabisa.
Tutabirieni ushindi kati kwenye dabi tarehe 11 Disemba. Wakasemaje? Yanga atashinda goli 5. Kweli?
Kweli!
Safi. Shahidi mimi hapa.
Kweli waulize wote mwanangu.
Bwana, Yanga anashinda goli hizi 5. Piga kelele yake.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Ninaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.